Hebu sasa tuelekee katika huko kaunti ya Bomet ambapo mwanahabari Martin Kosgei alizungumza na wenyeji kuhusu hali ya biashara katika sehemu hiyo kutokana na siasa.
Circulation ya pesa hakuna, kazi hakuna, so kazi imeenda chini sana, na hiyo ni kuhusu mambo ya siasa, imetu affect kabisa, imezuia pesa, so sisi kama wafanyakazi tumeathirika kabisa. So tulikuwa naomba hii mambo ya siasa ishe, kisha ndio wafanye biashara ya kawaida, tuendelee na maisha yetu ya kawaida.
Biashara si kama vile ilikuwa kitambo. Hii imerudi chini kiasi, lakini si sana kulingana na hii mambo ya election. Kitu ingine naona mji wa Bomet biashara inaendelea, si kama venye tunaona kwa TV sehemu zingine biashara iendelee, lakini hapa Bomet biashara iendelee, lakini si sana.
Hapo mbeleni kulikuwa kuzuri sana wakati hakukuwa na siasa. Wakati wa siasa hiyo kazi imekuwa chini sana, lakini kutoka jana na leo inaonekana kama kunaweza kuwa mzuri.
Tumeona mambo ya biashara yetu imeharibika kwa sababu hali ya siasa, na kwa sasa tunaomba serikali yetu atusaidie kwa hii mambo ya siasa aishi haraka haraka.